Naam, habari za wakati huu ni kukaribisha sasa katika uwanja wa alama tatu muhimu ambapo leo kunapigwa mchezo hapa kati ya wanawake Tanzania dhidi ya fursa ambazo ziko mbele yao, na naona ni mchezo wa moja kwa moja ambao utakufikia hapa. Kubwa zaidi ni kwamba ukinizingua tutazinguana. Alama tatu muhimu ndizo ambazo zinahitajika. Matangazo ya moja kwa moja yataletwa kwako na mimi Tenson Paul, nikiwa na mchambuzi nguli zaidi wa masuala ya soka Method Charles, ambaye lineup tayari zipo kwenye mikono yetu kuelekea katika mchezo huu wa leo, ikiwa leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2023.
Naam, na leo ikiwa ni siku ya wanawake, Tenson Paul, naona tayari kikosi cha timu ya taifa ya wanawake ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama captain wa timu hii iko vizuri kabisa, wanapasha pasha pale. Lakini tumkumbushe tu msikilizaji ambaye anatusikiliza sasa hivi kupitia viunga hivi ni kwamba langoni kama kawaida yupo Dorothy Gwajima, yeye amesimama katika ile milingoti miwili ili kuweza kulinda, lakini pia namba 2 anaisukuma Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya, na mbele kabisa namuona pale Stergomena Tax akipasha pasha vizuri kwa ajili ya kuweza kuingia sasa kwenye mpambano huu.
Sawa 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 Method, naona tayari waamuzi wako uwanjani na timu tayari kwa ajili ya kuanza mtanange huu wa leo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Yani kama ukinizingua tunazingua, na pasi ya milioni 5 pembeni kwake, huku waziri wa ardhi Angela Mabula anasogea. Angela Mabula anapiga cross kwa ni kona, ni kona Method.
Tenson, kama nilivyokuambia, katika huu mchezo wa hii leo naona timu ya taifa ya wanawake Tanzania wamejipanga vizuri kabisa, na mtu hatari hapa namuona ambaye anapiga pasi nyunyizi ni Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Tunaona amepiga cross moja hatari sana, na pale waziri wa ofisi ya TAMISEMI ndugu Angela Kairuki anakosa bao la wazi kabisa pale na inakuwa kona. Tusikilizie hii kona itakuwa.
Kona inapigwa kutoka mashariki mwa uwanja na mpigaji wa kona hii si mwingine bali ni waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Pindi Chana. Eseti mpira anarudi hatua tatu nyuma nje ya 18, namuona kiungo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtaalam sana wa kupiga boli zile wanaita. Haya sasa Pindi Chana dosha kona, kapiga kichwa, hatari!
Tenson, nilikwambia endapo kutakuwa kuna muunganiko mzuri sana pale katikati, pengine tungezungumza mambo mengine. Na sasa tayari tunaona timu ya taifa wanawake wameshatengeneza bao hapa, bao zuri kabisa ambalo limefungwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amepokea pasi nzuri kutoka kwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Pindi Chana, ambaye cross ile nzuri ya kona ambayo aliitengeneza kutoka kulia, kutoka pembezoni kabisa mwa uwanja ndio ambayo ametengeneza goli hilo.
Usichokiamini, dakika za mwanzo kipindi cha kwanza cha mchezo huu, yule yule tuliokuwa tunamzungumza captain na nahodha wa kikosi cha wanawake Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anapachika. Nilikupa simulizi kwamba ni mjuzi wa kupiga boli hizi na anaiandikia wanawake Tanzania bao la kwanza. Tulikuambia mwanzo kwamba kikosi hiki ambacho kiko chini ya kocha na mkufunzi huyu mama yetu Janet Magufuli ni hatari kweli kweli, na Dr. Samia Suluhu Hassan anaiandikia bao. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja maalum kwa ajili ya kukusanya pointi tatu, Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mchezo unaendelea, wananchi wamesimama wakishangilia bao hili. Method, nini tunaweza kuelezea kwenye bao hili?
Naam, bao lilikuwa ni zuri kabisa, lilikuwa ni shambulizi la kushtukiza baada ya Mheshimiwa Jokate Mwegelo kuweza kupokea pasi nzuri kabisa kutoka kwa Joyce Ndalichako ambaye ni waziri wa ofisi ya waziri mkuu, vijana, ajira pamoja na wenye ulemavu, ambaye alipiga pasi nzuri kabisa hii ikamfikia Jokate Mwegelo. Jokate Mwegelo akajaribu kuweza kutengeneza lakini ikatoka, na baada ya kutoka ikawa ni kona sasa ambayo ilichongwa na waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Mheshimiwa Pindi Chana, ikamkuta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kuweza kutengeneza goli zuri kabisa ambalo limepigwa kwa shuti kali.
Usichokiamini, dakika za mwanzo Kipindi cha kwanza cha mchezo huu, yule yule tuliokuwa tunamzungumza captain na nahodha wa kikosi cha wanawake Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anapachika. Nilikupa simulizi kwamba ni mjuzi wa kupiga voli hizi na anaiandikia wanawake Tanzania bao la kwanza. Tulikuambia mwanzo kwamba kikosi hiki ambacho kiko chini ya kocha na